Promover TV, a home of testimonies.
Na taarifa ikufikie wewe ambaye umekuwa ukisubiri kwa hamu sana, pengine umesikia, pengine umeona na haujapata taarifa rasmi. Leo tuko hapa kukujuza taarifa rasmi kabisa kwamba tunakuja Nairobi na tayari tuna eneo ambao tutafikia na kwa muda ambao tutafanya tukiwa hapo Nairobi. Taarifa nzuri kabisa hii, ikubariki sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na nyuma ya kamera ni Pasco Kadushi. Tunakuja Nairobi, Kenya. Pastor, habari ya kwako?
Ni nzuri mtumishi wa Mungu.
Habari za uzima?
Bwana anatusaidia.
Ndio. Watu wa Nairobi wanatamani kusikia kutoka kwako.
Yes.
Ni kweli tunakuja Nairobi kwa ajili ya semina ama tumeahirisha?
Tukiwa bado Tanzania, Bwana alisema na sisi kwamba tutakapokuja Mombasa tufike Nairobi. Kwa hiyo ikiwa ni agizo la Roho Mtakatifu alisema na sisi, hatuwezi ahirisha mpaka tukatimize kile Mungu alichosema. Kwa hiyo tunakuja Nairobi baada ya Mombasa. Ingawa haitakuwa rasmi kama ilivyo Mombasa, tunatii wito wa Roho Mtakatifu kama tulivyoeleza tangu mwanzo. Na ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Tumekuwa tukipokea simu kwa watu walioko Kitui wakijua kwamba tunaenda kuhubiri Injili Kitui. No, ratiba yetu itakuwa hivi. Kuanzia Jumatatu ile asubuhi tutaenda kupita tu Kitui kufanya maombi kwenye ule mto ambao tuliwahi kwenda kuomba, tukayafunga maroho yale ya mauti. Tunakwenda kumshukuru Mungu na kutangaza ushindi wa Bwana Yesu, kwa kuwa mauti kama yale hayajatokea tena. Ingawa mto unaendelea kupita na tunaendelea kuomba kwamba Bwana afanye njia pasipo njia, serikali ikaweke daraja zuri la juu, kwa kuwa roho ya mauti imeshaondoka, ili watu wa Kitui wawe na amani kusafiri na gari zao, maana lile daraja ni kama liko bondeni, ila daraja la juu likikamilika hakutakuwa na shida yoyote dhidi ya yale maji. Tunakwenda kumshukuru Mungu pale Kitui, na wale watu wachache tuliowa appoint tutakutana nao. Kwa hiyo tutakuwepo pale kuanzia saa 4 asubuhi Kitui mpaka saa 8 kamili mchana, na saa 9 tutaanza safari kuelekea Nairobi. Kwa hiyo Jumanne saa 3 asubuhi tutaanza ibada pale Nairobi mpaka saa 12 jioni, na Jumatano tutaanza ibada vivyo hivyo asubuhi saa 3 mpaka saa 12 jioni. Kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ni siku mbili. Ninaheshimu maelekezo ya Roho Mtakatifu. Akisema ni siku mbili, ninatamani kwa akili yangu kuongeza ziwe 3, lakini nitakuwa mimi, hatokuwepo Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, nina siku mbili za kuwepo Nairobi. Hata wawe watu 1000, wawe watu elfu ngapi, tutawahudumia pamoja kwa zile siku mbili. Kwa kuwa anayetutuma ni Bwana, sisi hatutaweza kuhudumia hao watu, lakini Bwana atawahudumia yeye, na kila mtu atatosheka Bwana anavyotaka. Kumbuka kwamba huduma hii ni bure, haina malipo kwamba lipa kiasi fulani ndipo uhudumiwe. Lakini ukisikia amani kubariki mtumishi, kubariki promover, kubariki kazi ya Mungu, Mungu akubariki na wewe. Fanya kwa kadri Bwana atakavyokuongoza na kukubariki.
Amin, amin.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, na pia na wewe ambaye unatazama na kusikiliza. Taarifa kamili iko hivyo. Kwa hiyo ni siku mbili, na hizo siku ni lini? Ni tarehe 12 pamoja na tarehe 13 mwezi Desemba Mwaka 2023.
Siku gani?
Itakuwa ni siku ya Jumanne pamoja na siku ya Jumatano. Yaani ni Tuesday ya tarehe 12 pamoja na Wednesday ya tarehe 13 mwezi wa 12 huu Disemba 2023, na hapo ndipo ambapo tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo ni siku mbili za baraka, siku mbili ambazo naamini ukifika utabarikiwa sana. Ni wapi sasa? Semina hii ya siku mbili itafanyika Nairobi pale tu mjini kabisa, na kwenye venue yenyewe ukumbi utakuwa ni Coffee Plaza. Coffee Plaza hii inatazamana na Easy Coach, ofisi za Easy Coach. Wengi wanazifahamu pale Nairobi. Kwa hiyo ukifika Easy Coach, ofisi zake pale, mabasi ya Easy Coach moja kwa moja pembeni, mkabala, tunasema hivyo kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza wanasema ni opposite, yani vinakuwa vinatazamana na huo ukumbi ambao unajulikana kama Coffee Plaza, ndipo ambapo tutafanyia. Kwa hiyo ni mjini kabisa, tutakuwa hapo na ni kuanzia asubuhi saa 4 kabisa ni rasmi pale mtumishi ataanza kuonana na mtu mmoja mmoja na kufanya maombi pale. Lakini ikifika saa 9 jioni, kuanzia saa 8 pale tutaanza ibada. Itakuwa ni ibada rasmi ambayo itakuwa pia na maombezi na neno la Mungu pale.
Maombezi.
Saa 8 inaanza na saa 9 na kuendelea mpaka saa 11. Nilikuwa naambiwa hapa ni saa 11 ndio mwisho wa kukabidhi ule ukumbi. Kwa hiyo 11 kamili tutakuwa tumemaliza kila kitu na watu watakuwa na nafasi ya kuondoka ili kuweza kuwahi, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Oh, okay.
Kwa hiyo siku mbili, ukumbuke hilo. Coffee Plaza opposite na Easy Coach, tarehe 12 na tarehe 13 Disemba 2023 ndipo ambapo mambo yatafanyika hapo. Kwa hiyo karibu sana, na kwa mawasiliano kama umekwama kwa namna yoyote jinsi ya kufika ama unahitaji kusupport, bado kile kiwango ambacho tulikiomba kwa ajili ya kuwezesha jambo hili hakijafikia. Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi tumefika nusu yake, tumefika kwenye nusu ya kile kiwango ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo sasa hivi tukipata tena pesa za Kenya kama 250,000 itatuwezesha kuweza kukamilisha. Kwa hiyo sasa hivi kiwango ambacho kimetupata kimetuwezesha kupata huu ukumbi na tuna uhakika wa hoteli, lakini bado kuna mambo mengine, masuala ya kurudi na vitu gani. Tukipata 200,000 nyingine za Kenya, 200,000, 250,000 tunasema hivyo, 250,000 za Kenya, tutakuwa tumeweza kukamilisha kabisa hili swala na tutashukuru sana. Kwa hiyo usichoke kuchanga, endelea kutuma sadaka yako katika namba ambazo tumezitaja hapo za Kenya, namba za Safaricom ambazo ukizitumia hizo nambari sadaka yako itaweza kutufikia. Nirudie hizi namba kwa sababu kuna watu wengine bahati mbaya wanaogopa kutuma ama wanajaribu wanashindwa kwa sababu wanasema mbona sio namba za Kenya. Namba za Kenya sisi tumezoea zinaanza na 07. Sasa namba hizo unazozitaja Bwana Msafiri, mbona hazianzi na 07? Mimi niseme kwamba mambo hubadilika. Hizi namba ni mpya tumepewa hapa Kenya. Safaricom ni namba za Kenya kabisa, zinaanza na 01, yenyewe haianzi na 07. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukiwa unatuma ama unatumia hizi namba ukaona zinaanza na 01 badala ya 07 ukazani unakosea. Uko sawa kabisa. 011 38 44735 iko sawa kabisa. Ukituma kwenye M-Pesa itakuja majina ni Jacktan Msafiri. 011 38 44 735. Tumia hizo namba, ni M-Pesa kabisa, wala hazijakosewa, ziko sahihi. Ni namba mpya hizo za Safaricom ambao wapo wengi ambao wanazitumia hizo namba. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi wowote. Na wewe ambaye uko nje lazima uanze na +254 +254, yani kujumlisha 54, lazima ianze hivyo, alafu baada ya hapo unaanza na 11. Kwa hiyo hapo hautaweka 0, utaanza na 11. Unaona eh? Kwa hiyo hakuna saba kwenye hii namba, hakuna 7. Tuelewane watu wa Kenya, iko sawa hii namba, wala haijakosewa. Ni +254 11 38 44 7 35. +254 11 38 44 7 35. Iko sawa kabisa. Ukiwa nje ukitumia hiyo namba M-Pesa, pesa yako itatufikia. Majina ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Pia ukitumia nambari hiyo kwa mawasiliano ama unahitaji kutuma huko nje kwa njia nyingine, tuwasiliane kwa WhatsApp namba hiyo. Lakini pia vitabu vipo. Watu walitueleza kwamba mchungaji asije akasahau vitabu. Kile kitabu ambacho ameshakitoa kipo, kinapatikana, na wewe ukija na 400 ya Kenya utakipata kile kitabu. 400 ya Kenya utapata kile kitabu cha mchungaji Amiel Katekela. Viko vingi, viko vingi tu na kopi zipo za kutosha. Njoo utapata nakala yako na utabarikiwa sana. Asante sana na ubarikiwe. Mtumishi wa Mungu, hakuna la ziada. Tukutane Nairobi.
Bwana awabariki. Amen.
Amina, amen.
Promover TV, a home of testimonies.